Mambo vipi mtazamaji wa Talent Shop Bongo, naamini uko poa. Kama ndo kwanza kabisa unajiunga na mimi, kipindi ni muda. Ya, napiga story na mwanangu hapa anaitwa Adventure. Nitakuwa naye mpaka baadaye sana. Naitwa Rama Njimbwi. Lakini cha msingi usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata video zetu pale tutakapoziachia. Adventure inakuwaje ndugu yangu?
Ya fresh mzee.
Karibu sana kwenye show.
Mimi nashukuru mwanangu nimeweza kufika leo mjengoni hapa. Kila kitu naona kipo fresh.
Watazamaji wangu wanatamani kujua kwamba Adventure ni nani na alianza mziki wapi na ilikuwaje.
Bwana Adventure ni msanii na mziki nimeuanza muda kidogo, lakini kuanza rasmi nimeanza 2019, lakini kujua kwamba naweza kuimba ni muda. Yaani najua tu mtoto akiwa mdogo tayari kuna vipaji anakuwa anaashiria bwana huyu anaweza akacheza mpira, huyu anaweza akaimba, huyu anaweza akaigiza. Kwa hiyo mimi kujua kwamba nina kipaji ni miaka 6 miaka 7 hivi nadhani.
Okay, kitu gani kiliashia kujua kwamba mimi sasa nina kipaji cha kuimba? Kwa nini isiwe mpira, isiwe kitu kingine?
Bwana, kitu kilichofanya mimi nijue bwana naweza kuimba, mimi najua maisha tuliyopitia, sasa unajua maisha ya kijijini. Nilikuwa na bro wangu sasa hivi marehemu. Kwa hiyo ni mtoto wa shangazi. Kwa hiyo harakati za kijijini, yule bro alikuwa anapenda sana kuimba, pia alikuwa anasikiza nyimbo za kina Diamond enzi hizo, unaenda kumwambie. Kwa hiyo unakuta nyimbo bado haijawa official kijijini, watu wengi hawajaijua, mwenyewe tayari kashaijua. Kwa hiyo tukiwa tunaenda shambani, tunaenda wapi, bro anaimba nyimbo ya Diamond, alafu anakuambia unaona nyimbo yangu hii, inabidi uimbe hivi. Kwa hiyo vile alivyokuwa anaimba, nikaona bro anaimba, mbona anaimba vizuri, lakini nyimbo japokuwa alikuwa na meza za watu, alikuwa anaimba na pale pale ikaanza kutokea system kwamba kutumezesha sisi, mimi na bro wangu mwingine, bwana sasa na nyinyi inabidi muimbe hivi. Kwa hiyo pale nikaanza kuwa nafanya vizuri, maana tulikuwa tunashindanishwa mimi na bro alioniachia. Kwa hiyo pale ikaanza kufahamika, wewe unatunga vizuri. Kwa hiyo hivyo alikuwa akiimba nyimbo za Diamond za kina Babu Junior. Sisi tukiambiwa bwana sasa na nyinyi inabidi mtunge. Kwa hiyo kwenye kutunga vile akaanza kujua dogo ana kitu. Kwa hiyo hapo ndo nikaanza kuonekana bwana huyu atakuwa na kipaji cha kuimba.
Okay, ukiacha bro wako ambaye mmetrend pamoja, mlikuwa pamoja, msanii gani mwingine anakuinspire? Kwa sababu naamini ili ufanye kitu bora zaidi lazima kuna mtu juu yake anakuinspire, of course anakuinspire au unapenda kile anachokifanya.
Okay, mi wasanii wanani inspire na wasanii wengi nafuatilia. Yaani mimi sina niseme labda msanii mmoja naweza nikamfuatilia sana. Wasanii wote nawafuatilia, mimi namsikiliza Marioo, namsikiliza Diamond, namsikiliza Harmonize, Rayvanny, yani nasikiliza mziki, nipo kusikiliza mziki.
Muziki ni biashara, si ndio?
Ndio.
Msanii kwa sasa ili afike mbali na lazima nyuma yake kuwe kuna watu au mtu anampush na kumsogeza mjini, si ndio hivyo? Upande wako vipi mzee wangu, na management?
Mimi naamini sana kwenye kupambana. Kama msaada utakuja, unakuta upo kwenye hali ambayo unafanyaje? Unapambana.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi mwanangu?
Ngoma ambazo zipo ni nyingi, naweza nikasema kwenye akaunti ya YouTube ya kwangu zipo kama ngoma sio chini ya 13, lakini ngoma ambazo zipo hazijawa official ni nyingi pia zaidi, ambazo zimerekodiwa, ambazo zinaandaliwa kurekodiwa ni nyimbo nyingi. Lakini sasa hauwezi ukasema tu mimi naachia nyimbo, naachia nyimbo, kwa sababu ndo kama hivyo tunarudi mwanzo, huna watu wa kusimamia. Lazima ujue ukiwa unafanya kazi unaachia nyimbo, pia unaachia kwa target gani. Maana ukisema bwana mimi narekodi leo, kesho naachia, kesho na hivyo utashindwa, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinataka hela. Yani urekodi utataka hela, kushuti utataka hela. Kwa hiyo lazima uende kwa misingi ambayo unajua hii hapa haitoniathiri sana, kwamba nitarekodi kesho nitashuti. Kuna ngoma inabidi ni rekodi, inabidi nishuti, na kwa muda gani na kwa wakati gani ambao unaweza ukawa sahihi zaidi.
Na hizo ngoma zote 13 ni video au ni audio tu?
Sana sana nyingi ni audio. Video nadhani ipo kama moja tu, nyingi ni audio.
Okay, bado tupo na Adventure. Yes, tunapiga naye story, nadhani mnamuona hapo, lakini cha kuwakumbusha tu msisahau kusubscribe channel yetu ili muwe wa kwanza kabisa kupata video zetu kila tutakapoziachia, na hii show inaenda kila siku kwenye account yako ya YouTube. Adventure.
Naam.
Mashabiki mapokezi yao yapoje kwenye, yani wanakupokeaje mashabiki?
Bwana mimi nashukuru mashabiki. Nina watu ambao pia ambao naweza nikasema bwana ukiachia nyimbo wanakufariji. Unajua pia mashabiki sio wote pia wanaweza wakasema bwana tunampenda, sasa sisi tutasimama tuna Adventure mwanzo mwisho nao. Kuna wengine wanapinga, kuna wengine wanapenda, lakini wewe ujue kwamba wanaopenda ndio utaondoka nao, kwa sababu mimi najua hata ukiachia audio leo kuna mwingine atakwambia bwana hii audio kali sana, lakini kuna mwingine atakwambia mwanangu bora utulie tu, wewe fanya kazi zingine. Unawaza huyu mtu vipi au ana sikio gani anaosikia? Mbona watu wengi wamesema bwana ngoma kali unakuja vizuri, lakini mwenyewe akawa amepinga. Kwa hiyo sio umfuate kila mtu. Kwa hiyo mashabiki wanaokuja wanaokusupport unasimama nao, wanaokupa ushauri unasimama nao, wanaokubeza unajitahidi kupambana ili kesho na kesho kutwa wajue bwana huyu dogo ana kitu, inabidi tusimame nayo hivyo.
Unatumiaga nguvu gani? Yaani unatumia nguvu kubwa kiasi gani unajua unapokatishwa tamaa kuna namna kama unataka kukata tamaa hivi. Sasa wewe unatumia nguvu gani kusimama na kubakia wewe kama wewe?
Yaani mimi kukata tamaa, niseme kwamba kwenye swala la kukata tamaa, mimi najua kama unaamini kwenye kile kitu unachokiamini, sidhani kama kuna mtu anaweza akakubadilisha kwenye njia yako. Bwana wewe ukishaamini bwana mimi lazima tu ni focus bwana mimi, yani kuna kitu unachokitaka, yani kuna target ulio target bwana mimi lazima nifikie target fulani. Mimi siwezi kuamini kama kuna mtu anaweza akaja akaleta maneno akati yale amekutoa kwenye reli, yani umetoka kabisa kwa sababu ya maneno ya mtu. Kwa hiyo maneno yanakuja, unajua bwana kila mmoja ana mtazamo wake. Akija unachukua zuri ambao unajua unaweza ukalifanyia kazi, ambao unaona bwana hili ni yupo kwa sababu ya kunikatisha tamaa, unachana nalo, unafanya kile kitu ambacho unakiamini.
Sasa kwa mfano mimi nipo Shinyanga vijijini ndani ndani huko, nataka muziki wako unifikie. Labda nimesikia sikia kuna mwana anaimba anaitwa Adventure. Sasa nataka muziki wako unifikie. Unatumia njia gani kupromote muziki wako?
Mimi sana sana kwenye platform ambazo nazitumia ni Facebook, Instagram, YouTube. Kwa hiyo ukiingia labda YouTube natumia jina la Adventure Mani Matunda. Kwa hiyo utazipata ngoma zangu zote, lakini pia kama YouTube itakuwa kuna changamoto, ukiingia Instagram pia ukaandika Adventure Mani Matunda, unaweza ukakuta pia pale clip zangu na baadhi ya linki ambazo zitakupeleka mpaka wapi? Mpaka YouTube. Pia Facebook ni hivyo hivyo Adventure Mani Matunda.
Okay, Adventure Mani Matunda ukimsearch huko unamkuta mwanetu na unakuta magoma yake yote pale. Ni wewe tu jinsi gani unataka kuenjoy muziki wa mwanetu Adventure. Lakini tunaamini kila lenye mwanzo likosagi kuwa na mwisho. Adventure, una nini cha kuambia mashabiki zako?
Bwana mimi nawashukuru wale wote ambao wananifuatilia. Pia napenda kuwahimiza niseme wale ambao walikuwa wanijui labda leo ndo wanaanza kuniona, wazidi kwenda kwenye platform zangu kwa jina nilotaja hilo Adventure Mani Matunda, na wazidi kufuatilia vile ninavyovifanya. Hivyo ninavyowaambia mashabiki zangu.
Okay, na noma washikaji zangu, na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kipindi kinaitwa Muda. Nilikuwa na Adventure, msanii wa Bongo Flava. Nadhani umeenjoy show, nilipiga naye story mengi ambayo ulikuwa unayajua kuhusu Adventure, nadhani umeyajua. Naitwa Rama Njimbwi, na usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale tutakapozeeka mjini. I sign out.